Kwa roho. Nataka nikuoneshe vile roho hufanya kazi. Shiana, simama. Simama wewe. Huyu aliletwa hapa jana na Phyllis na sister yake. Anaambiwa kuna kanisa iko pale inaomba vizuri. Akaja tulipomaliza nikamtajia mambo ya kwao. Akatoka hapo alipomaliza akasema acha nipitie kwa sister nimueleze. Sister yake alikuwa mgonjwa. So akiwa hapa ananiambia kuna sister moja mgonjwa wetu wawili sijui wangapi. So akapita amwambia habari za hapa. Nyinyi mlikuwa mnajua sister yake anaabudiki hapa. Si unaona? Sasa yule kijana sister yake kukaa kaa akaja one on one, simama ni huyu. Hii familia naenda kuikomboa. Niliona kila kitu kiko kwao kabisa. Ati huyu ameishi kwa hii kanisa yangu na hajawahi pata nafasi ya kuniona one on one. Alizuiwa kabisa. Vile naponya watu hapa, kansa ilipona siku ingine hapa, mama wa operation akaenda akapona. Ati huyu ameishi, ametembea mpaka Kenyatta, mapesa zimeisha. Lakini aliniambia problem yake ni moja, anakujaga kwa ibada, na ni kweli namuonaga pale kando, hata simjuagi jina. Ikifika ile masaa tunakaribia kwenda kuomba, anaumwa na mwili, inabidi atoke aende kwa nyumba. Hakuna siku moja ashaifikiwa na deliverance. Na mimi leo nikapindua deliverance, imeanza na praise. Sema amina. Sasa vile amerukaruka ameponea huko kwa jina la Yesu Kristo. Hawa kwao wamerogwa, niliwaambia kila kitu mpaka kifo cha baba yake. Na unajua nilikuwa nawaambia in separate position. Huyu nikiongea na yeye sijui kama huyu ni sister yake. So vile vitu namwambia huyu, huyu naye alipokuja anatafuta 10 minutes nikaanza kumwambia. Ndio akaniambia brother yangu naye ametoka hapa. Ule na yeye hakuletwa na huyu, aliletwa na wengine hapa washirika. Sasa ule nikamuuliza, siku zote kwa nini hujanieleza? Kwa nini huja? Na ule kijana ndiye nilimwambia, wewe nimeambiwa na Mungu, Mungu atakutumia ukomboe kwenu. Mtu mmoja mdogo anaweza tumiwa siku ya kwanza kukomboa the whole family. Sister ameishi hapa lakini hajawahi pewa nafasi ya tumulike familia yako, lakini kupitia ule familia itakombolewa kwa jina la Yesu. Nataka nikuambie kanisa ya Jesus Fire uingiangi by accident. Accident inamaanisha ati kwa bahati mbaya. Hakuna kiti iko hapa kwa bahati mbaya, ile imekaliwa na ile haijakaliwa. Kila kiti iko na sababu yake. Wewe ngojea utaona. Sema amina. Wewe uliyeingia endelea kukaa. Kijana nilimwambia ninaambiwa na Mungu, wewe umekuja hapa ufungue mlango wa deliverance kwenu. Kumaliza hivyo, sisa yake ambaye ameishi kutaka kuniona na anaabudu hapa na hajawahi niona one on one, hata siku ingine anakujanga anarudia pale kwa mlango. After tu kuongea na brother yake, njia ikafunguka, akaja akaniona, kumaanisha ukombozi umekubali kuingia kwao. Nilikwambia one on one is not a normal service. Sio story unapiga na pastor. Hiyo kuongea na mimi na wewe, hata mapepo huwa inatetemeka namna hii tukiongea tu peke yake. Kwa Yesu makofi mazuri. Sasa angalia. Sasa wewe umeishi kuumwa na mwili all the days. Hata hizo siku zingine uko hapa kanisani ulikuwa unaumwa. Wale wako macho mahashi ya sina jeni, mnaonaga huyu hutoka mapema. Wewe utaona mtu ametoka ufikirie ni mtoto amelia, si mtoto, wamekutoa Nyakundi. Usipate kile ni. Na mimi leo nikapindua, tukaanza na maombi badala tuanze na mahubiri. Leo hakukuwa na mahubiri. Sasa kuna mtu amekombolewa. Yule ameishi kuzuiwa kukombolewa, amekombolewa kupitia hiyo kwa jina la Yesu. Mimi sijui kama mnajua kitu inaitwa kuzuiwa mrefu kidogo. Sauti kidogo tu. Inyo mwezi usiwa. Wewe unajua unaweza zuiwa kabisa kukaa na mimi. Kabisa. Ukazuiwa hata kutoa sadaka. Niko na mwingine huko ng'ambo. Hata hii wiki alinifurahisha. Kaniambia andika namba saa hii saa hii, nikaandika. Wewe naonetele pesa. Aliniambia akijaribu kunipea dhabihu afadhali mambo yaharibike. Akanielezea wiki mzima vile mambo imekuwa mabaya, sijui hospitali nani amefanywa nini, sijui 15,000 zimefanya nini, sijui mtoto amefanya nini. Nikamwambia we hauoni Ni sadaka pekee imebaki kwa maisha yako. Uone hizo maelfu zinaingia hasara, unazuiangwa kutoa ndio waharibu. Akasema andika namba hapo, hata saa hii nimeandika, hazijaingia. Kwa nini? Na mimi nilimuombea, amezuiwa tusifanye kazi. Sasa unaona niko chini hata kwa waimbaji. Make sure sauti yako ni nzuri. Ikizuiwa kabisa ni hivyo, itabidi tu tushiriki nawe kama mshirika. Kuna otherwise. Because I know the spirit. Huyu mrefu tumemfundisha yeye hapa na kaanga nayo siku mzima. Usione hiyo praise tumepiga, muulize tumeinteract mara ngapi. Hata watu wameshangaa amepiga aje na mimi tuna gitaa. Sikiza, ukija kwa kikao cha kiunabii, omba roho ya kukubalika na roho ya kutulia. Mpe Yesu makofi mazuri. Kutulia. Kutulia kabisa. Alafu uombe connection. Kijana nilimwambia hivi, nimeambiwa na Mungu kupitia wewe kuna ukombozi imeingia kwenu. Na nikarudia, sister yake ambaye si ati kwamba hanijui, si ati kwamba hashiriki hapa, akaja akaniambia, Apostle, sijawahi kuona one on one one day, lakini mandawa za Kenyatta zile nimekunywa kunywa. Nikamuuliza ulikuwa wapi? Mama wa huyu akishuhudia alipona bure. Kai. Nikamuuliza ulikuwa wapi nikitapikisha mtu kansa? Akasema tu mimi nimekuwa tu naenda hospitali. Nilimuuliza swali moja, mbona hospitali ushindagi kwenda? Hapa ni Healing and Deliverance Center in Jesus name. You can be healed here in Jesus name. You can be healed here in Jesus name. Sasa nilipomulika kwao tumepata habari kile kinaendelea. Kuna sister yenu mgonjwa pia mwingine. Huyu ndiye alifutwa kazi, kijana wewe. Yako inarudi mara moja kwa jina la Yesu. Number two, sister yako hamuja kuja na yeye. Mpatieni habari zangu. Mwambie nimemuita. Wewe unasikiaje saa hii leo umeumwa? Nimeona unarukaruka masaa ya kuimba sana. Umesikia nguvu zimeingia. Lakini wiki zote ushaihudhuria hapa inakuwaga lazima utoke ukiumwa. Unakuaga?
Kwanga lazima niendee shindano ya kuumwa mbili ndio nikuje. Sasa nikikuja ikifika saa 5 inaanza tena natoka.
Leo amedungwa sindano ya Yesu, amedungwa sindano ya Yesu, amedungwa sindano ya Yesu. Wewe ulikuwa unaona watu wanarukaruka tu wanashikika ujui. Kuna kitu nimeachilia kwa anga, masindano ya kiroho unadungwa, inaponya kansa, inaponya HIV, inaponya kuumwa na kifua, inaponya kile haijaponywa na daktari. Sindano za kiroho ikiwekwa na mtu anajua kuweka dawa. Sikia hii wewe mrembo. Ukiwekwa hiyo kitu na mtu anajua kuweka, my friend, utatoka kwa hiyo shida inakusumbua. Si lazima iwe ugonjwa, ule yake ni ugonjwa na imeondoka. Yako ni pesa, hiyo imeondoka. Yako ni kutolewa, hiyo imeondoka. Yako ni kutopata pesa, hiyo imeondoka. Yako ni biashara, imeshika moto leo. Hey, pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. When the spirit iko juu, you can receive what you want in Jesus name. Na nyinyi mnasikianga nikiwaita nikwambia jiunganisheni tu na mimi. Saa ingine kujiunganisha na nabii inafanyanga huwe na urahisi wa kiroho. Sema amina. Kama leo Mungu ameniambia kila mtu ako hapa anichangie tu 500 hiyo generator. Hatutakuwa tukitumia hii stima. Hii stima ni mbaya. Siupatie Yesu makofi mazuri. Ndio imenichomea hizo mic siku na hawa na ndio imechoma vitu mingi hapa. Nimenotice hivyo leo. Kaeni chini tu wapendwa. Sister yako mwambie akuje. Kwa nini? Nilipokuwa ninawaombea ule kijana nilimwambia kweli watoto wenyu mko na nyota, lakini nyota zenu zimechukuliwa na mashida, magonjwa na kufutwa kazi. Walipokuja wameniambia hivyo. Wawili ni wagonjwa, huyo sasa amepona. Mwenye amebaki ni huyo ako hapa kwa chini atakuja. Kijana naye kazi iliisha bure. Sasa angalia, niliwaambia mwenye anafanya hiyo kazi kwao, nyota za kwao zinatumiangwa roho inaitwa ya matatizo. Unangojeka ndio nyota ichukuliwe. Sasa ulikuja hapa mara ya kwanza, hii hujatupatia. Tuliomba tu hapa hapa tu kawaida hiyo ibada ndio ukapata ile kazi. Si unaona? Mpaka hiyo kazi akaongezwa mshahara, lakini tangu aongezwe mshahara wamemfunga na ugonjwa, anadungwa sindano kama ile hata haendi Ni kweli. Imagine muhindi bado anamngojea, ndio ujue ako na nyota. Muhindi anamngojea kutoka Disemba, lakini wachawi kwa sababu ni wanjanja wanamweka sickness and disease ndio izuie baraka. Kwa hivyo watu wa Mungu si ati kwamba hawana baraka, ni kitu kimewekwa kizuio. Leo tumetangaza kimeanguka kwa jina la Yesu. Sasa ataenda kwa muhindi afanye kazi, hatatumia hiyo madawa tena, hiyo sindano azitumie, aende afanye kazi, apate pesa, afanye ibada na asaidie kwao kwa jina la Yesu. Na wewe nimekutuma kuanzia leo, mahali pesa yako imekuwa inaingia, haitaingia hapo kwa jina la Yesu. Imetolewa na Bwana Yesu, imetolewa na Bwana Yesu. Kiboko cha leo kilikuwa ni cha kutoa na kuweka. Nimetoa vitu baya, nimeweka vitu vizuri, nimetoa vitu baya, nimeweka vitu vizuri kwa jina la Yesu. Hata waimbaji mnaomba sauti nzuri. Nothing to cut short. Why are you choking? Kwani niko na ujumbe mwingine nitahubiri? Si mimi hubiri hivyo. Sasa ule ako na kazi kutoka Disemba tulimfungulishia. Yaani uko mgonjwa na unaongeza mshahara. Mimi nimekutolea kile ukuzuia usiingizwe mbele kwa jina la Yesu. Kuna kitu kizingiti, kitu kimoja tu kimekuzuia mshahara isiongezwe. Kakitu kadogo tu kimebaki usiolewe. Kakitu kadogo tu kamebaki usiomoke. Hako kakitu kapigwe leo na maombi. Ukienda kulala, enda ukalalie, na ukiamka kesho, wake up with your breakthrough. Wake up with your breakthrough in Jesus mighty name. Ibada hii isikuwe ya bure kwa maisha yako kutoka hapa kwa hii mlango. Sema amen. Kutoa vitu mbaya na kuweka mzuri. Mimi sikuwa najua, nilikuwa naona tu anashika kama mtoto wanatoka na simuoni. Ndio alipokuja hata one on one nilimwambia sijawahi kuona. Akasema iya na kuanga, nikaangalia sura Yesu. Lakini huwa anatoka ati anaendea sindano mbili. Hiyo sindano indungwe mchawi wake huko nyumbani kwa jina la Yesu. Hiyo kisindano kindungwe mchawi wake kwa jina la Yesu. Ngoja kidogo, hata mwili uchoka. Huwezi kunywa hata mimi nilikuwa naoma kidogo, nikakunywa kunywa, ikifika Thursday nikatupa, nikaingia kwa maombi ya kufunga. Sema amini. Huwezi kaa hapo. Ati mandawa hapo una mesa, unajua dawa lazima ukule. Huwezi funga. Na mimi lazima nifunge na nikeshe. Nilikesha hapa naoma na kibaridi kibaya sana siku tatu. Na siondoki. Baridi ikaangalia ikaona hii mtu ni mjinga, ikatoka tu ikaenda Saturday. Kaingia kwa ibada leo nikahubiri. Pe Yesu makofi mazuri. Saa ingine unalazimisha vitu. The devil is very cunning. He can pretend that way ni maskini na kumbe wewe ndio umeshika utajiri wa kwenu hivi hivi hivi. Wewe ndio kwanza ulisaliwa nayo ukiwa umeshika. Kuna watu husaliwa wakiwa wameshika mbu ile sio nganga. Mtu anasaliwa akiwa ameshika mavitu hivi. Uganga huyo mtu inaingianga automatically. Sasa na mimi nimekupatia kitu leo, nimekuzaa ukiwa umeshika mafuta ya anointing. Itaenda kukusaidia hii wiki, ikufungulie milango, ikuinue kwa jina la Yesu. Nimesema unatafuta vitu mzuri, sauti nzuri, maombi mazuri, hata sadaka mzuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Hati ningekuwa mtu mmoja aliniambia hivi kidogo, siku ile utasikiza shetani ndiyo siku atapata madhabahu makubwa ndani ya maisha yako, na siku zile utasikiza mhubiri wako vizuri, madhabahu yake itakuwa imekutawala kona zote, hata ukiwa hamjaomba na yeye, hata kwa ndoto utakuwa unamuona tu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wewe ndoto zako ni mbaya mbaya tu, hata uwezi ota kamoja. Na wewe unaota aje? Na uombi uniombei. Unajua sengenyo, kuna watu wa masengenyo, ndio maana huwezi pata anointing yako. Anointing haikujai kwa mtu arespect yule ako nayo. Sema amina. Hivi tukiwa na wewe nitajie tu pastor wangu, nitakwambia stop and don't talk again na niondoke. Nikuache hapo tu ukinyatanyata maneno. Sababu nataka hiyo anointing. Kwa Yesu makofi mazuri kabisa. Taka keyboard wewe usichoke. Tunamaliza. Saa 9 nafikiri imefika. Nataka ufanye hivi. Watu wajitolee wawekange generator mafuta na 500 500 si pesa. Wakienda wakaniita kando hapa. Mzee wake akaniambia tunaenda hospitali. Na pasta kwetu tukienda mtu arudiki. Nikamuuliza ni watu wangapi wamekufia? Akasema watu 6.
Mke wangu ni saba. Nikamwambia hii 8,000 mmeniachia, yeye hata kufa. Kutoka hapo operation ikawa cancelled. Wednesday alienda huko, badala wamfanyie akakuta mashini zimeharibika. Joshua Mamboleo akiwa hapa akaharibu mashini za hospitali. Nitaharibu hizo madawa ziko hospitali. Usiwekwe madawa ya uongo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Straight away Kenyatta. Straight away mpaka Kenyatta. Ikiwa utatembea na mafuta ya hapa kwa jina la Yesu. Jamani, kuna mtu sijaombea. Ukiwa pale juu ndio unanipatanga vizuri. Hapa unapata kila mtu. Mimi naonanga hapa unapata tu some people you know. Kuna mtu sijaombea jamani. Basi simunipatie 500 500 tuweke jenereta mafuta. Nataka nitumie mpaka ile siku.